Mswalie Mukhtari, Mola wetu mkarimu, Fatima na Haidari na wanawe maimamu, na hao ndio fahari ya kila Muislamu, na hao ndio fahari ya kila Muislamu, yakamilika mahari kwa kumuua imamu. Tunampasha habari kwa kila mwanadamu, maadui wa kahari wamemuua imamu. Murtadha Haidari wamemuua imamu. Murtadha Haidari wamemuua imamu. Ndevu za Imamu Ali zimetapaka damu, aliyefunga safari na upanga wenye sumu, yule kiumbe mshari mtoto wa Muljimu, kafanya kazi hatari ya kumuua imamu, kufanya kazi hatari ya kumuua imamu. Ndevu za Imamu Ali zimetapaka damu, wakati anasubiri tarehe yake itimu, kamuona mwana shari katamani Muljimu, amtole mahari awe Kiislamu, amtole mahari awe Kiislamu. Ndevu za Imamu Ali zimetapaka damu. Binti wa Akhizari aitwa Bibi Katamu, kasema lete mahari ya fedha na majukumu, uishi nami vizuri maisha dumu dawamu, uishi nami vizuri maisha dumu dawamu. Ndevu za Imamu Ali zimetapaka damu. 3,000 dinari pamoja na wahudumu, na msichana mahiri na wavulana makamu. Mwisho Ali Haidari uimwage yake damu.
Mwisho Ali Haidari uimwage yake damu, ndevu za Imamu Ali zimetapaka damu. Akasema kwa dinari nazitoa taslimu, hata bila kufikiri nitakupa wahudumu. Kumuua Haidari nitakuwa marehemu, kumuua Haidari nitakuwa marehemu. Ndevu za Imamu Ali zimetapaka damu. Hata hivyo kasubiri 19 swaumu na Lailatul Qadiri, siku tunazoheshimu, swala ya alfajiri kampasua Imamu, swala ya alfajiri kampasua Imamu, ndevu za Imamu Ali zimetapaka damu, ndevu za Imamu Ali zimetapaka damu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir almu'minin ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra ya sayyidata nisai alalamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Shahru siyami bihi lislamu qad fuji'a wa fi raziyatihi ruknu lhuda nsada'a. Shahru siyami bakat aynu samai dama fihi Jibrilu ma baina samai naa. Mwezi wa kufunga, mwezi wa Ramadhan umetokea ndani yake msiba mkubwa. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kumetokea tukio zito ambalo lilitikisa dini ya Uislamu. Mwezi wa Ramadhan kumetokea tukio ambalo lilisababisha mbingu zilie zitoe machozi. Mwezi huu wa Ramadhan, siku hii ya leo, Limetokea tukio ambalo Jibrili alitangaza msiba, Jibrili alitangaza makubwa yaliyomkumba Amirul Mu'minin. Ndugu zangu wapenzi wa Ali, alyawma fi saifi ashqal alamina hawa shakhsul wasiyi wa fi mihrabihi surri'a, alyawma mata alhuda waddinu munhadimun wa fi thiyabi alasa qad mata mudarri'a. La ilaha illa Allah. Usiku huu wa leo, upanga wa mtu aliyekuwa muovu kuliko mtu yoyote, leo huu upanga huu ameuweka na kuupiga juu ya kichwa cha wasii wa Mtume, upanga uliopelekea aliyeanguke na ashindwe kuikamilisha swala ya asubuhi. Siku hii ya leo, yule aliyekuwa anawaongoza watu na kuwafunza watu na kuwaelekeza watu, leo hii amesambaratishwa. Leo hii, usiku huu tuliokuwa nao, amepigwa upanga mtu ambaye ndiye aliyekuwa akivaa kanzu ya vita kwenye kupambana. Alyawma faltaskubil aitamu abrataha waltatruki sabra lakin nashabu aljazaa alyawma fi qatlihi lhadi wa Fatimatan mata wa aliyan nizarin suruha nsadaa. Siku hii ya leo mayatima wanayo haki ya kumwaga machozi, kwa sababu aliyekuwa mlinzi na mlezi na muangalizi wa mayatima ndio huyu ambaye usiku huu wa leo amepigwa upanga. Usiku huu wa leo tunayo haki ya kuacha subra, tunayo haki ya kuacha kuvumilia na tukalia kwa kilio cha juu kwa sababu ya Ali. Siku hii ya leo aliyekufa sio Ali tu, upanga huu wa leo umemwathiri Mtume, upanga huu wa leo umemwathiri Fatima, upanga huu wa leo umeathiri familia ya Mtume. Hadha ibn Muljamin qad arda aba Hasanin fahal dara al-yawm man arda wa man sarraa sayfun usiba bihi ra'su al-wasiyi laqad asaba qalba al-huda wal-ilma wal-wara. Kitendo alichokifanya Ibn Muljam usiku huu wa leo cha kumpiga upanga Abul Hasan siku hii ya leo, hivi inamjua huyo aliyepigwa upanga katika usiku huu wa leo? Hivi usiku huu wa leo unamjua huyo ambaye alianguka akashindwa kuikamilisha swala ya asubuhi? Usiku huu wa leo upanga huu ni upanga uliokipata kichwa cha wasii wa Mtume, lakini nawaambieni upanga huu wa leo ni upanga ulioathiri mwelekezo wa dini, ulioathiri ilmu ya dini, ulioathiri uchamungu. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jina lake mnalitambua, yeye ni Ali. Abuhu Abu Talib. Baba yake ni Abu Talib. Mama yake alikuwa anaitwa Fatimatu bintu Asad ibn Hashim. Babu yake ni Abdul Muttalib ibn Hashim. Ndugu zake wa kiume walikuwa ni Talib, Aqil, Jaafar. Dada zake walikuwa ni Ummu Hani na Jumana. Ali alizaliwa siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa Rajab. Ndiye mtoto pekee na ndiye mwanadamu pekee aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba, na hilo ni baada ya kuzaliwa Mtume kwa miaka 30. Amirul Mu'minin Ali alikuwa si mfupi mno wala si mrefu mno, alikuwa na umbo la kati na kati, alikuwa na mwili mkubwa, kichwa kikubwa, macho makubwa, alikuwa na mwili unaonekana mtu mwenye nguvu na aliyekuwa dhakhm. Ali ndiyo mtu wa kwanza kusilimu baada ya Mtume kukabidhiwa mikoba ya utume. Wake zake maarufu aliyooa katika maisha yake, wa kwanza wake ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Mke wake wa pili mashuhuri, ambao hawa wote aliwaoa baada ya kufariki Bibi Zahra, alikuwa ni Khawla bintu Jaafar, na mwingine alikuwa ni Ummu Habib bintu Rabia, na mwingine alikuwa ni Ummu al-Banin bintu Huzam, na mwingine alikuwa ni Laila bintu Mas'ud, mwingine alikuwa ni Asma bintu Umais al-Khathamiya, mwingine alikuwa ni Ummu Sa'id bintu Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Watoto wake mashuhuri walikuwa ni Hasan na Hussein na Muhammad aliyekuwa akiitwa kwa jina jingine Abil Qasim, Amr, Al-Abbas, Jaafar, Aun, Abdallah, Muhammad al-Asghar, Ubaidullah na Yahya. Binti zake mashuhuri walikuwa ni Zainabul Kubra au kwa jina jingine Zainabul Kubra, Zainabu Sughra au Ummu Kulthum, Ruqayya, Ummu al-Hasan, Ramla, Nafisa, Ruqayya Sughra, Ummu Hani, Ummu al-Kiram, Jumana, Umama, Ummu Salama, Maimuna, Khadija, Fatima. Katika kunia za al-Imam Ali alikuwa akiitwa Abul Hasan, Abul Husain, Abu Sibtain, Abu Rayahatain, Abu Turab, ambalo jina la Abu Turab alipewa ni Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakabu zake alikuwa akiitwa Amirul Mu'minin, Al-Murtada, Al-Wasi, Haidar, Yasubul Mu'minin, Yasubuddin. Katika khasaisi zake, mambo maalumu aliyokuwa nayo yeye, kwanza amezaliwa ndani ya Al-Kaaba. Hakuna mtu aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba kabla yake wala baada yake. Jambo jingine katika mambo maalumu yake yeye, Mtume alifanya undugu mara mbili, akiwa yuko Maka na akiwa yuko Madina. Mara zote mbili hizo Mtume alizofanya undugu, Ali alikuwa anamchagua na kumtangaza kwamba ni ndugu yake hapa duniani na kesho akhira. Tatu, Ali alikuwa ndiyo mbeba Wa bendera ya Mtume katika vita vyote, 90% ya vita alivyopigana Mtume. Vikosi vyote alivyovituma Mtume, kiongozi wa vikosi hivyo alikuwa ni Ali. Katika maisha yake Ali hajawahi kuchaguliwa kwenye kikosi akawa yeye yuko chini ya kamanda fulani au chini ya amiri fulani. Suratu Baraa ambayo ni sura maalum Mtume alimpa mmoja wa masahaba wake aifikishe. Alipokuwa njiani akenda akanyang'anywa, akaambiwa Ali ndiyo ameambiwa aifikishe, na Ali akenda akaisoma kwenye hija. Ali alipewa bai'a kama khalifa mwezi 18 mfungo 3 mwaka wa 10 wa Hijiria, siku ya Ghadir Khum, kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini akakamata madaraka mwaka wa 35 Hijiria mfungo 3. Mji wake mkuu alipokuwa mtawala ilikuwa ni Kufa. Mshairi wake au kwa lugha ya kileo wanahabari wake, waandishi wake wa habari zake alikuwa ni An-Najashi Al-A'waru Shani. Pete yake Ali ilikuwa imeandikwa Allahul Malik wa Aliyun Abdu, Allahul Malik wa Aliyun Abdu. Vita vyake alivyopigana baada ya Mtume vilikuwa ni vita vya Jamal na vita vya Siffin na vita vya Nahrawan. Bendera yake Ali katika vita vyake vyote ilikuwa ni bendera aliyopewa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika athari zake nyingi alizoacha, moja ya athari hiyo aliyoacha ni Nahjul Balagha. Wama adraka ma huwa Nahjul Balagha. Mlinzi wake au bodyguard wake alikuwa ni Salmanul Farisi, ambaye Mtume alimuita Salmanul Muhammadi. Mwandishi wake wa habari zake alikuwa ni Abdallah ibn Abi Rafi'. Shahada yake ni siku hii ya leo, ambapo ndio alipigwa upanga mitaa ya alfajiri na bwana mmoja anayeitwa Ibn Muljam al-Muradi al-Khariji usiku wa mwezi 19 wa Ramadhan mwaka wa 40 wa Hijiria, akiwa ndani ya swala ya alfajiri katika msikiti wa Kufa, na akafa shahidi usiku wa mwezi 21 katika mwezi huo huo wa Ramadhani. Kaburi lake au dharihi yake alizikwa ni mwanawe Hasan mahala panapoitwa Ghari. Kaburi lake likafichwa kwa sababu ya kuwaogopea makhawarij na kumwogopea Muawiya asije akautoa mwili wake na kumchoma na kuuchoma moto. Na leo hii kaburi lake linajulikana katika mji unaoitwa Najaful Ashraf. Amirul Mu'minin Ali, fadail zake, sifa zake ni nyingi mno, wala hujui uzungumze upande gani. Ukizungumza ushujaa wa Ali, fahuwa min ashja'i nnas. Baada ya Mtume, dunia haijawahi kumuona shujaa kama Ali. Ukitaka uzungumze ilmu yake, billahi alaik, Ni yeye pekee aliyekuwa akisema saluni qabla an tafqiduni, niulizeni kabla sijaondoka duniani. Ukitaka uzungumzie ukarimu wake na utoaji wake na alivyokuwa mbali na sifa ya ubakhili, historia inakutosha. Qur'ani ambayo unaisoma kila siku, Suratul Maida aya ya 55, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Alipotoa sadaqa wakati ombaomba alipoingia msikitini, ombaomba alipoomba hakuna mtu aliyempa, akanyanyua mikono akamwambia Mungu, Mungu naomba ushuhudie, nimeingia kwenye msikiti wa Mtume hakuna mtu aliyenisaidia. Amirul Mu'minin Ali yuko katika rukui, akatoa ishara ya pete yake yenye thamani, akaja ombaomba akaitoa pete, ikashuka aya hii na Mtume akazungumza maneno mazito. Ukielezea upole wa Ali, tunahitajia darasa na masiku, darasa maalumu za kuzungumzia upole wake. Lakini si hivyo tu, ukizungumza tabia zake nzuri, maadili yake mema, bashasha, ucheshi aliyokuwa nao, mzaha aliyokuwa akifanya na watu, ni mahala pa kupigiwa mfano. Ukitaka tuzungumzie ibada zake, alikuwa akiswali usiku na mchana, yaumun wa laila, 1000 rakaa, sio miata rakaa, 1000 rakaa usiku na mchana alikuwa akiswali rakaa 1000. Zainul Abidin aliyejulikana kwamba ni kipambo cha ibada, anaswali, anafikia mahala anaangalia kitabu cha Ali, anasoma kitabu cha Ali, anasema Ali, nani atakuweza katika jambo la ibada? Uwezekani wewe Ali. Huyo ni Zainul Abidin. Ukizungumza zuhudi yake, ni zuhudi ya kupigiwa mfano, lakini naomba utosheke na maneno yake mwenyewe anayosema, ana azhadu khalqillah, mimi ni katika viumbe wa Mwenyezi Mungu wenye zuhudi kuliko kiumbe yoyote. Dunia hivi unavyoiona na mali zake na raha zake, kwa Ali ilikuwa kiatu, ndala zake zina thamani kuliko mali za dunia. Ndio huyu ambaye alikuwa akikaa katika Baitul Mal, akikaa pale benki, fedha zimejaa. Anapozungumza na mtu usiku mambo yanayohusiana na Uislamu, anawasha mshumaa. Anapozungumza mambo yanayohusiana mambo yao binafsi ya dunia yao, anazima mshumaa. Akiulizwa kwa nini, anasema kwa sababu haya mafuta yanayowaka ni mafuta yaliyotumika katika Baitul Mal, katika benki ya Waislamu. Nini utazungumza kuhusu zuhudi ya Ali? Ali ambaye usiku huu, magharibi hii ya leo, futari yake ambayo alikuwa akifuturu kwenye nyumba ya binti yake Ummu Kulthum, alipoletewa sahani ya futari imejazwa vitu gani? Qursani min khubzi shair, imejazwa vipande viwili vya mikate iliyotengenezwa kwa shair, sio kwa ngano nyeupe safi, shair. Na ndani yake katika sahani hiyo, sinia hiyo, kumewekwa bakuli la maziwa mgando pamoja na chumvi.
Ndiyo futari aliyoletewa siku hii ya leo ya 18. Alipomaliza swala yake akaelekea kwenye kufuturu, lakini kabla ya kufuturu akaiangalia futari aliyoandaliwa, akaifikiria kwa makini, akaiangalia kwa ndani, alafu akatikisa kichwa chake akaanza kulia. Wabaka bukaan shadida, akalia sana kabla ya kuanza kula. Alipomaliza kulia akamuita mwanawe akamwambia, ya bunayya, ewe binti yangu, atuqaddimina ila abika idamaini fi tabaqin wahid. La ilaha illa Allah. Unamletea baba yako futari mbili, mikate na maziwa kwenye sinia moja. Aturidina an yatula wuqufi ghadan baina yaday llah, unataka nikasimame muda mrefu siku ya Kiyama Mungu akiniuliza maswali, mbona meza yako imejaa? Je, umehakikisha majirani zako wamepata chakula, wewe meza yako imejaa vyakula viwili? Baina yaday llahi yawma alqiyama. Faamara alimamu ibnatahu an turfaa allaban wa aftara bilkhubzi walmilh, akamwamrisha binti yake, binti yangu, naomba uje uondoe maziwa. Ali akafuturu kwa mkate mmoja na chumvi, ndiyo ilikuwa chakula chake cha mwisho na futari yake ya mwisho. Thumma qama ila salah, baada ya hapo akasimama kwenda kuswali. Lam yazal raki'an wa sajidan wa mubtahilan wa mutadarrian ila Allahi ta'ala, akawa kazi yake ni kusujudi, ni kurukui, ni kumsemesha Mungu, ni kumnyenyekea Mungu. Lakini usiku ule maajabu, kana yukthiru dukhula wal khuruj, alikuwa mara anaingia mara anatoka, mara anaingia mara anatoka. Wayandhuru ila samaa wayaqul, anaangalia mbinguni alafu anasema hiya hiya wallahi llaila allati wa'adaniha habibi rasulillah, usiku huu ndio ule usiku nilioahidiwa ni mtume kwamba ndio usiku wa mwisho nitakaoondoka duniani. Usiku huu ndio ule usiku nilioahidiwa ni mtume, nkaambiwa atakuja mtu muovu atakupiga upanga kwenye kichwa chako, damu zitatoka kwenye kichwa zitakuja kutapakaa kwenye ndevu zako. Thumma raqada hunaiha, alafu Ali akajipumzisha kidogo, alafu akaamka usingizini. Wajaala yamsahu wajhahu bithawbih, alipoamka akawa anaupangusa uso wake kwa nguo yake. Wanahadha qaiman ala qadamaihi, akanyanyuka akasimama. Aliposimama akawa anasema Allahumma barik li fi liqaik, Mungu nibariki kukutana na wewe. Mungu usiku huu nitakutana na wewe. Mungu naomba kukutana huku kuwe na baraka, kuwe kwa kheri. Akawa Ali yukthiru min qawli la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, akawa anakithirisha kusema hili neno la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Thumma salla hatta dhahaba ba'du al-layl, akaswali mpaka baadhi ya usiku ukamalizika. Thumma jalasa litaqib, akakaa akawa analeta adhkari na dua. Faqalat lahu Ummu Kulthum, Ummu Kulthum akamwambia, ya abata, baba, araka hadhihi llailata la tadhuq ta'ama arraqad, baba, naona usiku hii ya leo hulali, hupumziki, kwa nini hujinyooshi hata kidogo?
Qala alayhi salam, bunayata qaruba alajal, ewe binti yangu, siku za kuondoka duniani zimekusha kwisha. Wanqataa alamal, matumaini yote yamekusha ondoka, sina tena matumaini ya kuishi, na muda wa kubakia duniani umekusha kwisha tena. Umm Kulthum anasema niliposikia maneno yale kwa baba, fabakait, nikalia. Wa qultu ya abata ma laka tanaa nafsaka mundhu llaila, baba una nini? Mbona kutoka mwanzo unajitangazia kwamba ndio utakufa leo? Faqala li, akaniambia, ya bunayya la tabki, binti yangu usilie. Fa inni lam aqul dhalika illa bima ahida ilayya nabii, mimi sija kuambia isipokuwa nimekueleza tu nilichoelezwa ni Mtume. Ewe kipenzi changu, kharajtu liruya raaituha fi hadhihi llaila, nimetoka kwa sababu ya ndoto niliyoiona usiku huu wa leo. Nimemuona Mtume amenijia, Mtume ananiambia siku zako za kuishi zimekwisha, njoo kwetu, tumekutamani, yaliyoko kwetu ni bora zaidi kuliko uliokuwa nayo huko duniani. Ali akamwambia mwanawe Hasan, ya habibi wa ya qurrata aini kharajtu liruya raaituha fi hadhihi llaila. Thumma qala lahu limama Ali, aqsamtu bihaqqi alayka illa ma raja'tu ila ad-dar, naomba urudi nyumbani, hakuna sababu ya kunifuatafuata. Wadakhala limamu ila almasjid, imamu wenu akaingia msikitini. Alipofika fasalla, akaswali rakaa mbili za tahiyatul masjid. Thumma saida almidhana, alafu akapanda sehemu ya kuadhinia. Wa wadaa sababataihi fi udhunai, akaweka vidole vyake kwenye masikio yake mawili. Watanahnaha, akajikooza kooza. Thumma adhana, alafu akaanza kutoa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Falam yabqa fil kufati baitun illa ikhtaraqahu sautuhu, hakuna nyumba yoyote Kufa kwa sababu ya nguvu ya Ali na sauti yake isipokuwa adhana iliingia ndani ya nyumba. Thumma nazala anil midhana, baada ya hapo akashuka kutoka sehemu ya kuadhini. Aliposhuka akawa yusabbihu llaha wa yuqaddisu, anasema subhanallah, anasema alhamdulillah, anasema Allahu akbar. Wa yukthiru min as-salati ala nabii, anakithirisha kumswalia Mtume. Wa kana yatafaqadu naimina fil masjid, akawa anawazungukia wale waliolala msikitini, anawaamsha, anawaambia as-sala as-sala yarhamukumullah, qum ila salati almaktuba, simameni mwende mkaswali swala ya lazima. Thumma yatlu inna as-salata tanha anil fahshai wal munkar, ibada ya swala inakataza maovu. Walam yazal al-imamu yafalu dhalik, imamu akawa anawaamsha watu mmoja baada ya mmoja waliolala msikitini, hatta wasala ila ibn Muljam, mpaka akafika kwa Ibn Muljam. Wa huwa naimun ala wajhi, na yeye amelala kifudifudi. Kad akhfa saifahu tahta izari, Ibn Muljam ameficha upanga wake chini ya nguo yake, chini ya shuka yake ameuficha huku ameulalia. Ali alipomwangalia akamwambia, lakad hamamta bishaiin takadu samawatu yatafattarna minhu, wewe hapo ulipo umeazimia kufanya jambo, mbingu zinakaribia kuvunjika vunjika. Watanshaqu lardu watakhiru ljibalu hadda, majabali na ardhi yanakaribia kuvunjika kwa tendo ambalo umelidhamiria. Walau shi'ta la amba'tuka bima tahta thiyabik, na lau nataka naweza kukuambia kitu gani umeficha katika nguo yako. Ali akamuacha. Thumma tarakahu wa qama alimamu alayhi salam yusalli, imamu akasimama akakimu swala, akawa anaswali.
Wa kana yutilu rukua wasujuda fi swala. Imamu swala yake hii akawa anarefusha mno, rukui zake zilikuwa ni ndefu, sijida zake zilikuwa ni ndefu. Aqbala al-la'inu bil Muljam, Ibn Muljam alipomuona Ali ashaingia katika swala akaja haraka, hatta waqafa izaa al-ustuwanati allati kana al-imamu yusalli indaha, akajificha nyuma ya nguzo ambayo mbele yake ndiyo yuko Ali. Faamhalahu, akamsubiria kwanza aendelee na swala. Hatta salla rak'ata al-ula, Ali akaiswali rakaa ya kwanza, Allahu akbar, akasoma suratul Fatiha, akasoma na sura, akarukui rukuu ndefu, akasujudi sijida ya kwanza ndefu, akasujudi sijida ya pili, akanyanyuka Ali kwenye kuiendea rakaa ya pili, akamaliza Fatiha, akamaliza na sura, akarukui, akasujudi sijida ya kwanza. Hawa ila sajdati thaniya, alipokwenda wasajada sajdata alula wa rafaa rasa, akasujudi sijida ya kwanza, akanyanyua kichwa chake, akawa anakwenda kwenye kusujudi sijida ya pili. Lamma rafaa rasahu min assujud, aliponyanyua tu kichwa chake, Ibnu Muljam alayhi la'inullah akaruka na upanga wake, upanga ule akauelekeza juu ya kichwa cha Amiri lmuminina Ali. Hazzahu thumma darabahu ala rasi, akaupiga kwenye kichwa chake kitukufu. Imamu pale pale akaanguka chini. Wa imama wa aliya wa madhluma, sote tuseme wa imama wa aliya wa Ali alipokuwa ameanguka chini, waqaa alimamu ala wajhi, alipoanguka Ali, kitu cha kwanza alichokisema alisema bismillah wa billah wa ala millati rasulillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa jina na kwa dini ya Mwenyezi Mungu na kwa dini ya mtume wa Mungu. Alafu akasema fuztu wa rabbil Kaaba, nimefaulu na apa kwa Bwana wa al-Kaaba. Hadha ma wa'ada Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, hili ndio lile ambalo aliniahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, mtume amesema kweli, Mwenyezi Mungu amesema kweli na mtume wake amesema kweli. Mtume aliponiambia ya kwamba atakuja mtu muovu atakupiga upanga, damu itatoka kwenye kichwa itafika kwenye ndevu zako. Thumma saha al-imam qatalani Ibn Muljam, aliyenipiga ni Ibn Muljam al-Yahudiya. Ayuha nnas la yafutannakum ar-rajul, hakikisheni mnamkamata. Ndugu zangu, mambo yakabadilika. Fastafaqat abwabu lmasjid, fastafaqat abwabu lmasjid, milango ikawa inajipiga. Dhajjat lmalaikatu fi sama, malaika wakapiga kelele, kelele zikawa zinasikika kwa watu. Habbat rihun asifun saudaun mudhlima, ukazuka upepo mkali. Wanada Jibrailu baina samai wal ardi, Jibrili akawa analingana sauti ambayo waliisikia watu. Jibrili anasemaje? Jibrili akawa anasema tahaddamat wallahi arkanul huda, nguzo za dini wallahi leo zimevunjika, nguzo za muongozo zimevunjika. Tahaddamat wallahi arkanul huda wantamatat wallahi a'lamul huda, ishara za dini leo zimesambaratika. Wanfasamat lurwati lwuthqa, leo dini iliyokuwa madhubuti imesambaratika.
Qutila ibnu ammi al-Mustafa, ameuawa siku hii ya leo mtoto wa ami yake Mtume. Qutila alwasiyu almujtaba, ameuliwa wasii aliyeteuliwa. Qutila Aliyu almurtada, ameuawa siku hii ya leo Ali. Qutila wallahi sayyidul awsiya, ameuliwa wallahi bwana wa mawasii. Ni nani aliyemuua? Qatalahu wa ashqala ashqiya, amemuua mtu muovu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Falamma sami'at Ummu Kulthum, Ummu Kulthum aliposikia naa ya Jibrail, maneno ya Jibrili akisema tahaddamat wallahi arkanul huda, nguzo za mwongozo zilivunjika, zimevunjika. Latamat wajhaha wa khaddaha, Ummu Kulthum akawa anajipiga usoni kwake. Wasahat wa abata, akawa anapiga kelele huku anasema wa abata, ewe baba yangu, wa Aliya, ewe Ali wangu, wa Muhammada, ewe Muhammad, wa Sayyida, ewe bwana wangu. Alimamu Alhasan wal Husain wakapata habari yaliyotokea msikitini. Aqbala Alhasan wal Husain, Hasan na Husaini wakaja msikitini, ila almasjid, wawajadahu jaada wa jamaa wahum yashudduna jurha alimam. Hasan na Husaini wakafika, wakampata baba yao wamezungukwa na watu, wamekamata tambara. Ali damu zinamtoka kwa wingi, wamechukua tambara wanajaribu kumfunga ili damu zisitoke. Falamma waqa'a basaruhu ala al-imam al-Hasan, Ali alipomwangalia mwanawe al-Imamu al-Hasan akampa amri. Hasan akawa analia, Husaini wakawa wanalia. Ali akamwambia mwanawe atangulie mbele aweze kuswalisha. Ali swala ya asubuhi alishindwa kuimaliza kuiswalisha. Ali aliyekuwa shujaa, aliyepambana, leo hawezi kusimama kuimalizia swala ya asubuhi. Amarahu an yusalli binnas, akamwamrisha mwanawe Hasan awaswalishe watu. Fataqaddama al-Hasan wa salla binnas, Hasan akatangulia mbele akaswali. Wa amiru lmuminina salla biimain min julus, Ali akawa anaswali kwa kuishiria, hawezi tena kusujudi wala hawezi kusimama. Wa huwa yamsahu damu an wajhi, anapangusa damu zinatirizika mpaka kwenye uso wake. Wa an karimatihi sharifa, damu zinafika mpaka katika ndevu zake. Wayamilu taratan wa yaskunu ukhra, mara anaanguka, mara hawezi kukaa. Baada ya kumaliza kuswala, thumma hamalu amira almu'minina ila dar. Ali Amirul Mu'minin Ali alishindwa kwenda nyumbani kwa miguu yake miwili. Hamaluhu ila dar, wakambeba, hawezi kutembea, wakambeba kumpeleka nyumbani. Zainab na Ummu Kulthum na familia yote ya Ali wakawa wamesimama wanamsubiria Ali aje nyumbani. Yantadhiruna, Falamma sara qariban min ad-dar, Ali alipokaribia nyumbani, iltafata ila auladi, akawaangalia wanawe Hasan na Hussein, akawaambia inziluni, naomba mnishushe. Wakashangaa, ya Amira almu'minin, we kutembea ya Ali, we kutembea uwezi, hasa unataka ushushwe vipi? Kwa nini ushushwe? Angalia maneno mazito hayakusikitisha na yakuliza. Qalu lima ya amira almu'minin, kwa nini tukushushe? Wa anta la tatiqu saira ala qadamaik, na wewe huwezi kutembea. La ilaha illa Allah. Angalia anavyosema, anasema inni akhsha an tarani Zainab bi hadhihi alhala fatajza, naogopa Zainab asije akaniona katika hali hii. Zainab akiniona na hali hii siwezi kutembea, damu zinanimwagika, Zainab atashindwa kuvumilia. Akabidi atembee kwa miguu yake. Alipokaribia Zainab, alipomuona baba yake Amira almu'minin kichwa kimepasuliwa, Zainab akashindwa kuvumilia, akawa analia huku anasema wa abata wa musibata wa abata wa musibata. Ya Amira almu'minin, unasema usibebwe kwa sababu ukibebwa Zainab atashindwa kuvumilia. Ya Amira almu'minin, natamani ungekuwepo katika ardhi ya Karbala ukamuona mwanao Abi Abdillahi al-Husayn. Lam ansa Zainaba mundhu ra'atuhu wa jismuhu min faidi mafraqihi sharifi mulaffa'i faghadat takhdibu sha'raha bidimaihi wa alayhi tabki bid-dumu'i wa tajza'u. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amman yujibu المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمان يجيب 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 المضطر إذا ويكشف السوء. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka za machozi haya yaliyotoka kwa ajili ya kumpenda Mtume na kwa ajili ya kuwapenda Ahlul Bait na Amirul Mu'minin Ali. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, usiku huu wa leo, usiku wa kwanza wa Lailatul Qadr, tunakuomba ya Rabbi, kama majina yetu yalikuwa yameandikwa sisi pamoja na baba zetu na mama zetu na vipenzi vyetu na watoto wetu na watu wote waliotangulia mbele za haki, kama ya Rabbi ulikuwa umetuandika sisi tuliokuwa hai na tuliokuwa hapa leo kama ni watu wa motoni, Mwenyezi Mungu tunakuomba kuanzia siku hii ya leo uyafute majina yetu katika watu wa motoni na uyaandike katika daftari la watu wa peponi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya siku hii ya leo, Siku ambayo Amirul Mu'minin ameshindwa kuimaliza swala ya asubuhi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah, ya Allah, ya Allah, madhambi yetu yote tuliyokukosea, yaliyokuwa makubwa, yaliyokuwa madogo, yaliyokuwa ya aina zote, Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe siku hii ya leo na utufutie ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tulioko hapa tuna matatizo mengi katika seksheni zetu zote tulizokuwa nazo. Wafanyakazi wana matatizo, waajiriwa wana matatizo, mabosi vile vile wana matatizo, wanafunzi wana matatizo, mashehe wana matatizo, hauza ina matatizo, taasisi yetu na jumuiya yetu ya TIC vile vile ni matatizo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya usiku huu wa leo ambao unakubali maombi ya watu, Mwenyezi Mungu tuondolee matatizo tuliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tuliokuwepo hapa kuna watu wana maradhi, wana sukari, wana maradhi, wana presha, wana maradhi mengi ambayo ya Rabbi wamezunguka hawajapata dawa. Mwenyezi Mungu tunakuomba sote tuliokuwa na maradhi hapa na mama zetu ambao ni wagonjwa, wana maradhi nao, wana presha, wana miguu, Mwenyezi Mungu wengine wana sukari. Mwenyezi Mungu tunakuomba mama zetu hao, dada zetu hao ambao hawajafika mahala hapa, ya Rabbi, kwa baraka ya visomo hivi na kwa baraka ya jausha nitakayosomwa hapa na kwa baraka ya dua zitakazofanywa hapa, Mwenyezi Mungu tuondolee maradhi yote tuliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ahsantina. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, vile vile katika watu wenye matatizo hivi tukizungumza, mzee wetu mzee Suleiman amelazwa kule Bombo Tanga, hali yake ni mbaya, inatisha. Kijana wetu Suleiman aliyoko Unguja naye ana matatizo, ana maradhi. Mwenyezi Mungu tunakuomba watu wao uwape shifa na uwape afya ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila anayetukusudia kwa shari, anayetukusudia kwa ubaya, ubaya wake usitufikie ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, jambo letu hili Hauzatul Imami Sadiq bado ni changa, ina matatizo mengi, ina changamoto nyingi. Khidma ya Alimamu Sadiq, utumishi wa Alimamu Sadiq, watumishi wa Alimamu Sadiq ya Rabbi wamekuwa na matatizo mengi, wamekuwa na mabalaa mengi, wamekuwa na changamoto nyingi, lakini ya Rabbi hakuna changamoto ambayo inashindwa kwako, hakuna jambo ambalo linafeli kwako. Mwenyezi Mungu tunakuomba usiku huu wa leo wa 19, usiku wa dharba, Mwenyezi Mungu, changamoto tulizokuwa nazo katika utumishi wa Alimamu Sadiq, mabalaa tuliyokuwa nayo katika utumishi wa Alimamu Sadiq, changamoto zilizokuwepo kwenye taasisi yetu ya TIC, kwenye hauza yetu, Mwenyezi Mungu changamoto hizi tuondolee ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi usiku huu wa leo uturuzuku riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu, kama umetuandika riziki zetu ni finyo, riziki zetu ni chache, mishahara yetu ni midogo, vipato vyetu ni vidogo, Mwenyezi Mungu tunakuomba usiku huu ambao ni usiku wa Lailatul Qadr, ambao wewe Mungu unabadilisha unachokitaka katika maandiko yako, unaandika unachokitaka katika maandiko yako. Mwenyezi Mungu tunakuomba uturuzuku riziki iliyokuwa ya halali, riziki iliyokuwa pana, utupe riziki, utupe uwezo ya Rabbi, uwezo ambao hatutomuomba kiumbe yoyote, tukuombe wewe Mwenyezi Mungu mmoja ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kuna vijana wetu ambao wameingia katika ndoa siku za karibuni, masiku haya karibuni na miaka hii ya karibuni. Mwenyezi Mungu ndoa zao zipe utulivu, Mwenyezi Mungu ndoa zao zipe upendo, Mwenyezi Mungu ndoa zao zipe maelewano. Mwenyezi Mungu, na wale vijana wetu ambao wamefikia umri wa kuoa lakini bado hawajapata taufiki ya kuoa, Mwenyezi Mungu wape uwezo waweze kuoa ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu, na mabinti zetu ambao wamefikia umri wa kuolewa lakini bado hawajapata wenza wa kuwaoa, Mwenyezi Mungu wapatie waume ambao wana kheri na wao duniani na akhira ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na hawa waliokuwa kwenye ndoa, mtu yoyote ambaye ana matatizo na mkewe, Yoyote ambaye ana matatizo na mumewe, yoyote mwenye matatizo na watoto wake, Mwenyezi Mungu waondolee matatizo waliokuwa nayo ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, maraji wetu, mashekhe wetu, viongozi wetu wakubwa, maraji wetu wakubwa, Ayatullahi Sistani na wengineo wengi katika maraji wakubwa, lakini vile vile ya Rabbi waliyu amri almuslimin al-Imam al-Khamenei, Mwenyezi Mungu muhafidhi kwa hifadha yako, Mwenyezi Mungu muangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali, Mwenyezi Mungu mpe taufiki katika taufiki zako, unsuruhu nasran aziza waftah lahu fathan yasira waj'al lahu min ladunka sultanan nasira. Mwenyezi Mungu, mwisho ya Rabbi, masiku kama haya tulikuwa tuko na watu hapa ndani tunahuisha nao, walikuwa wanatupenda, tulikuwa tunawapenda, lakini ya Rabbi wao unawapenda zaidi. Wote wametangulia mbele za haki, wengine wamezikwa katika ardhi ya Sungwi, wengine wamezikwa katika ardhi tofauti. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, thawabu za majlisi hii wapelekee katika makaburi yao siku hii ya leo ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba, ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna wala taj'al quburahum hufratan min hufari niran. Allahumma nawwir quburahum binuri lislam. Allahumma nawwir quburahum binuri liman. Allahumma nawwir quburahum binuri ahli lbaiti alayhim ssalam. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج علينا وعليهم وعلى كافة المسلمين، فرج علينا وعليهم وعلى كافة المسلمين، فرج علينا وعليهم وعلى كافة المسلمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مع الصلوات بأعلى أصواتكم.